Yes, tunaye mmoja kati ya waigizaji kwenye kiwanda cha movie, namzungumzia Flora Mvungi. Kwa mara nyingine tena. Ni aje?
Poa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Umefunga?
Kiukweli sijafunga.
Ah, okay. Bora tu umekuwa mwazi. Wengine wanatudanganya umefunga kumbe hawajafunga.
Sasa unapofanya kitu bora useme ukweli, kama wewe kobe kobe tu.
Umenenepa, unatunzwa, si ndio?
Shukuru. Unafikiri kunenepa basi ni hela? Kunenepa unajua maskini ndio tunanenepa. Unajua kama balance diet inataka hela eh? Sasa sisi tunakula chochote, miogo twende, magimbi twende, makande, yani balaa. Ndio hivyo. Tunakuwa hivi. Tukipata hela tutapungua.
Utatembea kweli sasa kama ndio.
Ndio hivyo sasa tutafanyaje?
Okay.
Tunakula kilichopo, sio tunachokitaka.
Flora, umekuwa mtu fulani ambaye pia mara nyingi sio mtu wa kuonekana onekana sana. Ni kitu gani nakukeep sana busy sasa hivi?
Kuonekana kama wapi yani?
Kwenye events za mastaa wenzako hatukuoni, kwenye mitandao sio kivile kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Ni kweli, ni maisha ambayo niliyachagua. Ya, nikaamua kuwa tu katika low profile, kufanya mambo yangu, kulea watoto wangu, maisha yaende.
Okay. Wanasema ukiweka low profile kwenye mitandao au kutokuonekana, wengine wanadai kwamba labda pengine hii inaweza ikawa inasababisha pia brand ya mtu maarufu kushuka. Hii kwako unaiwekaje?
Sidhani. Si kwa sababu ukiangalia kuna wasanii ambao ni wa zamani ambao brand zao bado zinaheshimika mpaka leo na hawako kwenye mitandao ya kijamii, lakini popote wanapotokea wako vizuri. Kwa hiyo inapohitajika kuonekana nitaonekana, lakini sio kila sehemu. Yeah.
Wewe ni mama sasa hivi, najua una watoto wa kike, labda pengine kupitia watoto wa mastaa wengine ambao pia tunawaona kwenye mitandao wana trend na vitu vya ajabu. Hii unaiweka vipi distance kwa mtoto wako?
Mi ni mama ndio, watoto na watoto watatu, wawili wa kiume, mmoja wa kike na ambaye ndio wa kwanza Tanzanite. Kiukweli swala la ulezi ni swala pana sana ambalo huwezi tu ukalizungumzia, yani kila mtu ana jinsi ambavyo anataka mtoto wake awe na kila mtu ana malezi yake. Na sidhani kama kuna mama yoyote duniani anapenda mtoto wake aharibikiwe. Kila mmoja anapenda mtoto wake awe katika mstari. Hizi zinazotokea ni outcomes ambazo hatuzitarajii sisi kama wazazi. Kiukweli nafanya my best kuhakikisha mtoto wangu anakuwa katika maadili. So mengine the rest namwachia Mungu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Tanzanite huwa unazungumza naye sometimes na unamwambia bana, dunia sasa hivi iko hivi, unatakiwa uishi hivi.
Yeah, Tanzanite sasa hivi is 11 and a half. Ni kidada sasa hivi.
Umeona?
Kinanyonywa zinatoka sasa hizi, kinaelewa kila kitu. So we talk. Yes, tunaongea sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tunamuona baba yake anampost sana kwenye mitandao, na moja kati ya posti ambayo tuliiona aliposti H Baba ni vile ambavyo pia amemfananisha mtoto wako na Irene Uwoya. Kama mama, watu walimwattack sana H Baba kwa sababu unamfananisha na Irene Uwoya, imekuwaje sijui na nini na nini. Kama mama una neno gani kuhusiana na posti ya mzazi mwenzako?
Singependa kuzungumzia sana hilo, lakini unajua kila mtu ana mtazamo wake. Mimi nikikuangalia naweza kukuona unafanana na Drake. Unaelewa? Au Rick Ross au nini? Yaani kila mtu ana jinsi anavyomwangalia mtu kwa jinsi yake. Lakini pia kingine, mimi naweza nikaa na mahusiano na mtu. Let's say nilikuwa na ex wangu wa kiume ambaye nilimpenda sana. Yaani wa rohoni, si unanielewa? Kwa hiyo nikija kupata mtoto, yani kama namuona yeye yani pale, unaelewa? Kwa hiyo tusimlaumu sana. You never know mapenzi yake kwa huyo mtu alomfananisha labda ni makubwa sana. Anatamani labda angekuwa naye. Kwa hiyo anamuona yule dada kupitia mtoto wake, which is not bad. Mimi sijakasirika, atajua yeye. Yeye ni mtazamo wake, kama ameona hivyo ni sawa.
Okay, hapo hapo kwa take. Mwanao amekuwa mdada, nafikiri anaiona babake ambaye anafanya katika mtandao wa kijamii. Mwanao huwa anakushtakia bana, mama, baba anafanya vitu ambavyo sio sahihi, naomba uongee naye kwa sababu maybe ananidhalilisha mimi kwa marafiki zangu, wananitania.
Tanzanite kiukweli sijamkabidhi simu, hana simu, hana access na simu kabisa. Na kama angekuwa ametaniwa shule au kokote angeniambia, tungekaa chini tungeongea, lakini kwa sasa hivi bado. Lakini I'm sure kwa sababu vitu vinaishi, vipo, atavikuta. Akivikuta, akiona vimemuoffend ama nini, akija kwangu I will explain to her kwamba hii ni hivi na hivi na hivi na mambo yanaenda hivi.
Kwa namna moja, mzazi mwenzako anakudhalilisha katika mitandao ya kijamii.
Sasa anizalishe mimi nani yake?
Kwa kile ambacho unachokifanya, maybe kumnyenyekea mtu, kumzungumzia mtu, kwa sababu nasema yule kazana Flora Mvungi bwana, yule kazana Flora, Flora sio kanishina vipi?
Mimi nadhani labda atakuwa anamdhalilisha mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano kwa sasa. Because mimi na yeye tuko kwenye mahusiano, kila mtu ana mahusiano yake. Kwa hiyo mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano, labda kama atakuwa amejifeel offended, watazungumza wao sasa. Lakini kwa mimi, kwa sababu siko kwenye mahusiano naye, sioni kama kuna shida yoyote.
Okay, hiyo cheki kwamba ulisema kwamba mtoto haujampa simu.
Yeah.
Babake alishawahi kuleta simu ili awe anazungumza na mwanae, kwa sababu hii ni story ambayo nishafanya interview, akasema kwamba alishawahi kuleta simu na nini, lakini kama kuna vitu ambavyo wewe unavizuia sio na uhuru na mtoto wake.
Yes. Alishanunua simu. Wakati ananunua simu watoto walikuwa darasa la 3 na la pili nadhani. Yaani Afrika alikuwa la pili, Tanzania alikuwa la 3. Kwa hiyo walienda kusalimia kwa baba yao wakarudi na simu. And I was like, sasa watoto wadogo kama hawa simu za nini? Kwa sababu unajua unaweza kusema labda let ngoja nimuunganishe kwenye wifi aangalie cartoons na nini. Lakini unajua tena YouTube kuna zile suggested videos zinazokuja zile ndio zinakuja kuleta matatizo. Unaona, ngoja nijaribu kuangalia hichi, ngoja nijaribu kuangalia hichi. Of course atakuja kuvijua, lakini kwa sasa kupitia mimi au wazazi wake nisingependa. Ndio maana nilizuia.
Ni kweli simu yako alitumia mwanaume wako ambaye unaye nini? Maana akasema akakuta mara simu sijui anapokea mwanaume aliyokuwa naye, watoto wamepokonya simu. Ni true story kwamba simu alipokea alikuwa nazo mwanaume wako mpya?
Kiukweli bebi wangu huyu niliye naye sasa hana tabia hizo. Kwanza, yani katika watu ambao wako very supportive kwamba watoto wamuone baba yao ni yeye. Unaelewa eh? Sababu ni mtu ambaye niko naye na anajali sana wale watoto sana. Kwa hiyo hata inapotokea baba anataka watoto, yeye ndo mtu wa kwanza ananiambia mpe, acha waende kwa baba yao. Kwa hiyo hata siku moja hajawahi kupokea simu ya H baba.
Okay.
Hata siku moja hajawahi.
Na wale hizo simu ambazo amenunua H Baba mwanaume wako hajawahi kuwa nazo, maybe kuzimiliki tu kama
No, no, no.
so hiki ambacho H Baba anachokiongea ni anasingizia.
Sijajua ameongea kwa sababu gani, siwezi nikamsemea, lakini hajawahi.
Okay.
Yes.
Sawa. Na huyu shemeji ambaye sasa hivi unaye, kwa story ya H Baba alitupa bifri kwamba alikuwa na date na wewe, right? Yeye akasafiri kwenda kutafuta maisha muda mrefu and then akarudi akakuta tayari uko naye. Alichotuambia H Baba ni kweli ama alikuwa anakusingizia?
Hakufanya uchunguzi vizuri. Hakuwa yeye, alikuwa mwingine.
Oh.
Yes, ambaye pia tulishindwana. Ndio nikaja kukutana naye huyu.
So ni kweli alisafiri akarudi akakuta na mwanaume mwingine.
Siwezi kuzungumzia sana hiyo story, lakini yeye anajua ukweli.
Sawa.
Yaani yeye anajua ukweli.
Okay, sawa. Flora, ukiwa kwenye mahusiano, wewe ni mwanamke wa namna gani?
Mimi bwana, nikiwa kwenye mahusiano nikipenda, yaani nikaamua kabisa sasa haya ndo mahusiano, hili ndo uhusiano langu. Mimi ni msikivu sana, pole, yani hivyo, na unaweza usinione kabisa, yani niko busy na uhusiano langu mpaka hapo nitakapoona sasa hii imegonga ukuta basi. Lakini sio mtu wa kuhangaika. Yes.
Wanafeli wapi sasa watu ambao wanakuwa na wewe? Kwa sababu wewe ni msikivu na unasema unakuwa busy na mahusiano yako. Wanafeli wapi sasa?
Sasa si unajua wanaume wanatofautiana. Kuna wengine hawapendi wanawake wasikivu, wanapenda wanawake micharuko, wanaenda club, wanafanya nini, wanafanya nini. Kila mtu ana preference yake. Kwa hiyo anavyoona kwamba wewe hauko vile, hamwezi kuendana. Yeah.
Lakini kwa mtazamo wa watu wanamuona kama Flora mcharuko fulani hivi, mtu mwenye maheka heka, ndio maana wanaume wanamuogopa hivi.
Hapana, labda kwenye kazi, lakini kwenye real life siko hivyo. Of course si kwamba niko perfect, nina mapungufu yangu mengi tu.
Okay.
Na hata hili la mzazi mwenzangu kuachana na mimi, siwezi kumlaumu yeye 100% kwamba eti yeye ndo alikuwa tatizo. Hapana, hata mimi pia na mapungufu yangu ambayo yeye alishindwa kuyavumilia.
Okay.
Kwa hiyo hivyo tu, kwa hiyo unatafuta mtu ambaye anaweza kuvumilia mapungufu yako na wewe unaweza kuvumilia ya kwake basi.
Tofauti na career yako ya uigizaji unafanya nini?
Mimi ni mwandishi wa habari by professional. Kwa hiyo ninafanya kazi zangu hizi za uandishi wa habari na vipindi vyangu tofauti tofauti, lakini pia ni mwanaharakati. Nina taasisi yangu inaitwa Wanaweza ambayo inadili na wanawake na watoto, tunafanya projects mbalimbali hivyo.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa mapambano.
Asante.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.